Accommodate the 5 million or 10 million we are talking about.
Aliyekuwa katibu katika Wizara ya Kilimo, Daktari Richard Lesiyampe ameandikisha taarifa katika afisi za DCI mjini Maralal kuhusu madai kwamba kuna njama ya kumwangamiza. Akiwahutubia waandishi wa habari muda mfupi baada ya kutoa taarifa hiyo kwa maafisa wa DCI, Lesiyampe alisema pasi na kuwataja wahusika wa njama hiyo kwamba amepewa onyo dhidi ya kusafiri katika maeneo mengine ya kaunti hiyo, jambo ambalo anasema ni kinyume cha sheria. Aidha, Lesiyampe amesema kuwa kwa sasa anaishi kwa hofu, huku akiwataka maafisa wa DCI kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini wanaopanga njama ya kumwangamiza. Taarifa hii kuhusu madai ya mauaji dhidi yake inajiri siku tatu baada ya Lesiyampe kushtumu visa vya uvamizi wa majangili ambao wamerejelea wizi wa mifugo na mashambulizi katika maeneo ya Samburu Magharibi na Samburu Kaskazini.
There were allegations to assassinate me for reasons that I don't know. It's alleged that I was not supposed to go to Baragoi or go to Samburu North or Samburu East, and that there were people who were supposed to kill me. They had hatched a plan to execute me for reasons that I don't know. And therefore, I decided to come and record a statement so that this is on record. I actually traveled to Samburu North, to Baragoi in particular, to attend a wedding of my friends, my family friends in Baragoi. And I came back the same night. And it happened that I was in a convoy of two vehicles, and I arrived Maralal safely. And the next day again, one of the vehicles that I had in the convoy went back to a place called Lesikan to pick some people. And they came with two other vehicles, and one of the vehicles was actually shot, which belonged to Samburu County government. In fact, a CEO and a driver was actually injured.
Viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Turkana wakiongozwa na